Mapenzi za roho.
Mm.
Msiba watu wanacheza kamari, kunakuwa na bia, kunakuwa na mbege, kunakuwa na hizo maspiriti, mapombe, yani msiba unakuwa msiba, watu wanachinja mambuzi, ni manyama, ukigeuka huku ni masupu.
Mm. Mm. Yaani kama holiday,
Yani watu wana, yani watu ni kukula, kunywa, kungoja kuzika huyo mtu wenu.
yaani watu wanasherehekea kifo chako.
Yani unaweza pata huyo mtu hata mtu amekufa, alikufa kwa sababu ya kukosa pesa ya hospitali, lakini ukija ukienda hiyo msiba yake, watu wanaweza spend hata milioni 10 msiba wa mtu, na marehemu alikosa 10,000 ya kupima malaria.
Mm. Mm. Aise,
Yani ndio kuko hivyo sasa.
ni utaratibu wao.
Kulikuwa na hao ma business partners. Yaani hiyo kitu mimi nimeiona kwa sababu si mara moja. After msiba ya baba yangu, after miaka kwenda, mimi nimeshiriki sana misiba mingi ya huko.
Mm. Mm.
Basi mafriends za baba wakikuja wanaagiza tu, kuna pahali huko soko wanauza, kuna kuanga na mnada wa mbuzi na ng'ombe.
Mm.
Yaani mafriends wa baba wakikuja wanakuja na magodoro, wanakuja na mambuzi, ndizi mnakata tu huko shambani
Mm. Mm.
pale mtaani wanakula. Yani watu walifunga kupika makwao, wanakuja wanakula kwa mzee wetu,
Mhm. Mm.
wanakula chai, wanakula lunch, wanakula dinner, ni kuomboleza tu, nyie ni kukapo. Wamefunga na mredio mkubwa,
Mm.
msiba inaendelea.
Mhm.
Basi mpaka siku ya kwanza ya pili, mimi nilikuwa sijaonana na bibi,
Mm.
na bibi alikuwa amegomea kutoka kwenye hiyo nyumba yake ninayokuambia.
Mm.
Babu aliisha toka huko kwenye hiyo nyumba akakuwa anakaa hapo nyumbani kwa baba, lakini bibi alikuwa amegomea kule tu kwenye nyumba yake, alikuwa hajatoka huko.
Mm. Mm.
Kwa sasa wakaenda wakambeba na toroli
Mm.
wakamleta pale. Bibi anatoa laana, watu waliua mtoto wangu, kwa sababu baba aliumwa over suddenly,
Ghafla.
yaani aliumwa ghafla,
Mm.
aliumwa ghafla, na mpaka baba aanze kuumwa, kuna mama alikuja na mtoto wake pale, mkijana, vile hiyo story inaenda,
Mm. Mm.
akakuwa anasema yule mtoto ni mtoto wa baba yetu.
Mhm.
Baba yetu akamwambia eti mama, huyo mtoto si wangu. Ni kweli nimezaa kila pande, lakini kila mtoto nimekuletea na nimekutambulisha, huyu si wangu.
Mm.
Akamfukuza yule mtoto na mama yake.
Mm.
Unaambiwa hiyo siku ilipita, kesho yake ndio baba akaanza kuumwa alfajiri,
Mm.
alfajiri kuelekea kukucha ndo akaanza kuumwa.
Mm.
Ndio hiyo one week wana struggle na yeye, wana struggle na yeye, ndio akafariki.
Mhm.
Kwa hiyo bibi akawa analaani sana, mwanaye ameuliwa, mwanaye ameuliwa, sijui kumeenda vipi, kumeenda vipi.
Mm.
Tukaomboleza, siku ndio hivyo hivyo, ni kucheza kamari, kula, kufanyaje, mpaka siku ya kuzika ikafika.
Mm. Mm.
Sisi siku ya kuzika baba, asubuhi tumeamka tu, mimi nikaambiwa niende ninyooshe nguo wanavalisha baba.
Mm.
Nikaambiwa tu nguo ziko pale, chagua hapo suti moja avae.
Mhm.
Nakumbuka nikachagua chagua hapo suti ya rangi ya maziwa,
Mm.
nikanyoosha ile suti, nikamaliza na soksi tu hivyo. Sijai kujua mtu aziku na viatu.
Mm.
Nikamaliza hapo, watu wakaenda huko. Sasa hiyo siku ndo kuliko yaani kuna watu wengi nini, maziko nini, watu wakaenda huko kumpata baba huko mochwari, wakamleta.
Mm. Mhm.
Sasa walivyomleta wakamwingiza kwanza,
Mhm.
walivyomuingiza room yake, kuna kitu wakafanya hapo, wakachukua maziwa wakaweka chini, wakachukua mbeke wakaweka chini,
Mm. Mhm.
wakamfungisha hivi vidole vya miguu gumba
Mm.
viwili wakavifunga na kuna jani linaitwa isale,
Mm.
wakafunga hivyo vidole viwili, wakamuongelesha ongelesha pale maneno. Sisi tuko tu familia, tuko huyo mama, tuko watoto wote na baba mdogo na mama mdogo na babu.
Mm. Mm.
Aliokuwa anafanya hivyo vitu ni babu mzaa baba.
Mm.
Ikafanyika fanyika pale, mwisho wa siku akatoa ule mwili wake akaweka sebuleni ambayo hata maneighbors wakaruhusiwa kuja kuaga mwili.
Mm.
Tukamaliza pale, wakatoa jeneza nje ili wale watu wengine sasa, kwa sababu alikuwa ni mtu anafanya kazi kwa government, alikuwa na hao watu wafanyakazi wenzie sijui nini, nao waage pale.
Mm.
Msiba ikaisha, tukazika baba yetu, ikaisha hiyo siku.
Mhm. Mm.
Usiku tukakaa, ikapita sijui ni siku 3 siku 4, kuna kuanga na matambiko wanafanya hapo.
Mm.
Baada ya msiba ni siku 3 siku 4, kuna matambiko wanafanya. Sasa hiyo matambiko wakaanza kutukata nywele.
Nakatwa nywele.
Tunakata nywele zinawekwa kwenye kata.
Mm.
Kuna wengine walikatwa zote, lakini sisi watoto wa nje ya ndoa tulikuwa hapo watatu.
Mm.
Sisi nywele zetu hawakutukata zote, walitunyofoa tu kidogo.
Okay.
Lakini wale watoto wa ndani ya ndoa walinyolewa nywele.
Mm.
Yaani si zote walikatwa pakubwa, si kaa sisi.
Mm. Mm. Mm.
Basi wakaenda kumbe kidudu walikata nywele zetu wakaweka huko, kuna mahali specific kinafaa kiwekwe.
Mm.
Kuna mtu akakimbia nacho, mzee mwingine akakimbia nacho.
Mm.
Ikakuwa ni story fulani, amekimbia sijui wanakiita aje kiluka, amekimbia na kitu cha watu sijui nini na nini, maneno akakuwa mengi. Lakini mimi by that time hakuna kitu nilikuwa nataka, nilikuwa nataka nirudi tu Nairobi.
Mm.
Ile msiba pale ikaenda, msiba imeenda, tukaanza kukalishwa chini, kila mtu kuambia kitu chake ni gani, chake ni gani, chake ni gani,
Mm.
kwa sababu baba alikuwa na mali wamepata.
Mm.
Kwa hiyo akaanza kusema fulani atashika kiwanja sehemu fulani, nyumba ya sehemu fulani atakuwa nayo fulani, hivi hivi na vile, na mpaka mimi nikaambiwa utakuwa na kwa sababu mimi nakuanga mimi mdogo, alafu kuna brother yangu.
Okay.
Kwa hiyo wale wadogo wa mwisho mnakaanga, mmoja anarisi nyumba ya nyumbani, mwingine anarisi kiwanja cha nyumbani.
Mm.
Yaani kama ni wa kiume anabaki ile nyumba baba alikuwa anakaa,
Okay.
na wa kike unapewa ile shamba iko hapo kwenye hiyo nyumba.
Ehe.
Basi na nyumba yenu ndio hiyo, na wewe na kaka yako mdogo. Kwa hiyo alirudi nyumbani kwako, mtu asiende ateseke, nyumba hiko, mtu ameshindwa maisha arudi akae.
Mm.
Tukasema haya haya, sawa sawa.
Mm.
Bibi akaanza kukatalia tena mimi kuondoka.
Mm.
Bibi kwanza akakuwa anataka tukae chumba chetu sisi wenyewe.
Mm.
Akakaa sisi wenyewe, mtu akija anamfukuza.
Mm.
Sasa vitu bibi ananiambia ni vitu haziniingia, hazina logic.
Mhm.
Ananiambia hivi, unajua niliwahi kuzaa mtoto wa kike kama wewe, alafu yule mtoto nikalogwa akiwa ananyonya akapatiwa maziwa akafa.
Mhm.
Mimi nikaona hizi ni stori za kale.
Mambo ya kale.
Bibi ananiambia unafanana na huyo mtoto.
Mm.
Yaani vile nilikuona niliona ni Angelina wangu amerudi.
Mm.
Nikamwambia hiyo watu tufanana. Sasa nikajua huyu bibi anakuanga na hataki mimi niende.
Mm.
Mimi nikaanza kumwoi, nikamwambia bibi, sasa naenda huko, naenda kumaliza mtihani.
Mm.
Nikimaliza mtihani nitakuja, tutakaa mpaka utachoka.
Mm.
Sasa kitu cha ajabu, huyo bibi yangu hajawahi penda mtu, na anakuanga na skendo.
Mhm.
Aliwahi wawekea watoto wa shangazi yangu sumu kwenye ndizi akawaua.
Mm.
Yaani ndizi, tunaona ndizi ya kuiva,
Eh.
akaichana akatia sumu, akaitia wale watoto wakala, wakafa watoto watatu.
Ese.
Hakuwahi kupenda mjukuu wa aina yeyote,
Lakini wewe alikuwa chaguo.
lakini mimi alikuwa ananipenda to the point watu wanajiuliza, na huyu
Mm. Mhm.
hakuwahi kunipenda, hakuwahi kupenda mtu mwingine.
Mm.
Yaani akakaji mlimi. Unajua kuna wale mashosho wanapendaga sana ma grandsons, ma grandkids, lakini kuna kuanga na huyo shosho wangu hapendaji wajukuu,
Mhm.
na hakuna hata mjukuu anaweza pewa kitu na yeye hali mpaka apate hizo maskendo za kuua mtu.
Mm.
Mimi nikakaa naye, nakumbuka nikalala mbili chumbani kwetu,
Mhm.
na nikikuwa huko nakumbuka nilipataka period.
Mm.
Nilipopata ile period nakumbuka nikilala nikaota eti yule bibi ananiambia nichuchumalie kwenye chungu, ile damu yangu mimi inaingia kwenye chungu,
Mm. Mhm.
lakini mimi niliota.
Mm.
Nilivyoamka nikakuta kuna matone mpaka mlangoni, matone ya damu juu kuna kuanga na sakafu.
Mm.
Nikasema sasa kama kuna matone, mbona mimi mahali nimelala sijachafua, haya matone yametoka wapi?
Mm.
Nikaona si kitu ya kujiuliza sana, na hiyo siku asubuhi ndio siku mimi nilikuwa narudi Nairobi.
Mm.
Kwa hiyo nikaona sio kitu ya kubadha sana, nikachukua nguo zangu nilikuwa nimeosha, nikaweka kwa mseki, ndio nipeleke sehemu ya kupanda basi niondoke.
Mm.
Bibi akaniambia utarudi, utarudi tu, lazima urudi.
Mm.
Kuna kuanga na hizi bangili nyeusi nakutaga watu wanazivaa sana, saa hii zimeadimika.
Bangili za mkono.
Si za chuma, ni ya plastiki, lakini hiyo bangili inakuanga nyeusi na pia ni kifaa cha kuwekaga kwenye gari,
Mm. Okay.
zinakuanga nyeusi, kuanga ni nyeusi king.
Mm. Mhm.
Basi akanipatia zile bangili zilikuwa mbili,
Mm.
na nilikuwa asi size yangu, yani ukizimelegea sana, lakini nikawa nazipandisha juu ili zibane.
Mm.
Nikikuwa hapo nje, tupo zetu hivi, tupo zetu hivi, mimi tunafikiria kuja kufatwa. Sasa mimi nikaa na bibi akawa ananiambia, alafu kuna kitu changu nataka nikupe tuje kwenye kwetu.
Mm.
Nikamwambia bibi, wewe mpaka uje utolewe hapa, ni aidha upate mtu wa gari ama watu wa toroli. Aya, unaenda huko saa hizi unafanya nini?
Mm.
Bibi akaniambia wewe nenda basi, kama mimi mpaka kutoka huku kwenda huku ni shida, wewe nenda, fika mlangoni, angalia juu, kuna zawadi yako utaipata hapo.
Mhm.
Mimi nikaenda haraka haraka, kwa sababu ni unapita kaa nyumba mbili tu tatu unafika hapo.
Mm.
Nikaenda nikafika, nilivyoangalia juu hakuna kitu nilikiona zaidi ya kuna jua lilikuwa linang'aa
Jiwe.
jiwe na limewekwa yani limewekwa si mlangoni, si kuna haka sehemu ambako mlango inaishia, frame ya mlango,
Mm.
alafu kuna nafasi kidogo ndio unapata hizi mbao zimeshikilia bati.
Mm.
Yenyewe ilikuwa kwenye hizi mbao zimeshikilia bati.
Mhm.
Basi nikarudi nikamwambia bibi, mbona hamna kitu chochote, nimeona tu pale juu kuna jiwe. Akaniambia ile jiwe kama umeliona wewe utanifaa sana,
Mhm.
wewe sijakosea kukuchagua. And I was like, ah, hizi ni mambo tu za wazee, ngoja niende.
Mm.
Nikatoka pale nikapandishwa basi mpaka huko, nikapita hapo sehemu nyingine nikapanda gari mpaka nikafika.
Mm.
Nilivyofika, mama oh, pole pole, kwa sababu mama aliambiwa tu na hakuweza kuja.
Mm.
Pole pole, story ikaenda. Ehe, walikupa nini huko kwa babako? Nikamwambia nimepatiwa kiwanja.
Mhm.
Akaniambia sasa hicho kiwanja inafaa tukiuze, kwa sababu usizani kama utaenda tena huko. Mtu alikuwa anakufanya uende huko ni babako, na babako sahii hayuko.
Mm.
Inabidi hicho kiwanja tuangalie vile tutafanya huko kiwanja tuuze.
Okay.
Na mimi nikaitika ndio kweli, sikuwa na hela tena ya kwenda huko.
Mm.
Sasa siku zikaenda, siku zikaenda hivyo hivyo, siku zikaenda. Sasa mimi nazidi kukua, kumbuke.
Mm.
Sasa hicho kipindi tukahama tena pale sehemu, tukaenda sehemu nyingine,
Mm.
tukawa tunaishi hapo. Na hicho kipindi mama ndo alikuwa anaishi kwa, alipata mwanaume,
Okay.
alipata mwanaume wa Mombasa huko, akawa anaishi naye.
Mhm.
Basi siku zimeenda, tunaishi tu na yule mwanaume na huyo brother yangu ambaye ni brother yangu kwa mama sasa.
Okay.
Mpaka hapo sasa nimeshajua kabisa yule si mama yangu mzazi, lakini hatujawahi kukaa eti hivi mimi na mama tukaongea,
Mm.
lakini tu kwa ufahamu niliokuwa nao kwa kipindi kile, kwa physical appearance ya mama na mimi nilijua tu huyu hawezi kuwa mama yangu mzazi, lakini sikuwahi kuwa interested kuuliza ati mama yangu ni nani.
Yaani haikuwa inakusumbua akili.
Yaani ilikuwa inanisumbua tu akili, yaani ilikuwa inisumbua, lakini deep down nilikuwa najua huyu hawezi akakuwa ndo mama yangu,
Mm.
lakini tu ni kitu I'm living with it and it doesn't bother me for anyway.
Mm.
Tukaendelea na maisha. Sasa vurugu ikaanza hapo, ndio hiyo Bwanake na mama
Mhm.
akaanza kuwa ananisumbua, ananisumbua,
Anakusumbua kwa aje?
ananisumbua ile kunitaka.
Mhm.
Na by that time nilikuwa nimeshamaliza, niko najiandaa kwenda yaani niko nimeshamaliza hapo sasa, ndo naenda ile kwanza form 1, form 2, form 3
Mm.
na niende sasa hivyo.
Mhm.
Nilikuwa nimekuwa sasa msichana na navutia, si unajua kama mtu kakivunja ungo unakwanga hivyo umekaa hivyo tutako tu umekaa hivyo tu tunyonyo tuko hapo mwanamke akikuwa kwa habari zake anakuanga msupuu sana.
Mm.
Yule akakuwa ananisumbua sasa, mama akitoka tu na yule brother yangu akitoka ananiekelea dudu kwenye mdomo,
Mm.
yani ananiekelea ukikataa anakukaba kwenye yani anakufanyia vitu fulani, unajua zile vitu si nzuri kumfanyia mtu.
Mm. Yeah.
Sasa akakuwa na hiyo tabia ananifanyia fanyia hivyo vitu ananifanyia, na mamangu anakuanga ni mwehu, kuna vitu ukimweleza anaweza kuue.
Mm.
Yaani mamangu alikuwa achilia mbali kunywa pombe, pia alikuwa na ni kama alikuwa na extra things anatumia.
Okay.
Kwa hiyo sometimes anakaanga very crazy.
Mm.
Na hata nikiangalia namna ya kumapproach kumwelezea hiyo kitu na ni bwana yake, mimi nikaa naona hii kitu italeta uhasama,
Mm.
kwa sababu mama amefall in love na huyu mtu. Huyu mtu at the end of the day atakuja aseme mimi hizo maneno na nadanganya.
Mm.
Hata kama tutakaa tutaongea, hatutakaa tena as a family, tukule kwa meza moja tufurahie. Kama mama utajua huyu mtu wake ananifanyia mimi moja mbili tatu.
Mm.
Sasa ikakuwa inaendelea hivyo, ikakuwa inaendelea hivyo. Huyu mtu alikuwa ananing'ata, ikifika ule muda anakojoa anang'ata, alafu kumbuka sasa anafanya hivyo, mimi ni ameniekelea kwa mdomo, si mahali nafaa uekelewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakuwa na hiyo hali, nikakuwa na hiyo hali, nikakuwa ni kitu inanitabu sana kwenye akili yangu.
Mm.
Yaani ikawa sasa ni siku nenda rudi. Sasa siku zingine aniekelee kwa mdomo, anakuwekelea hapa, ukiweka hivi mapaja hapa si panakuanga kabla ufike kwa hiyo chururu, sio panakuanga na sehemu hapa hivyo,
Mhm.
ananiekelea hapo, ananiekelea hapo mpaka ananikojolea ama nini. Yani ikakuwa ni mchezo endelevu, ikipita ni siku moja ya pili ananifanyia the same thing. Yani kukipatikana tu gap lazima anifanyie hizo mavitu.
Mhm.
Sasa vile siku zimeenda, mimi mama alikuwa na duka, mama alifungua duka, yani maisha yetu honestly ilibadilikanga tulivyoanza kuishi na huyo mtu.
Mm. Okay.
Mama akafungua duka, akakuwa anachunga
Mm. Anauza nini?
alafu nini
Umesema alikuwa anauza nini kwa duka?
hayo ma nini sijui majuba, mamtandio, mapazia, mapazia alikuwa anatoa huko Omani,
Okay. Mm. Mm. Mm.
anafanya hiyo biashara, na vile asili yake ilivyo ikafanya mama akawa ile biashara ni inatoka. Yani every time ukiongea ni good news. Ukienda dukani leo ukiona mavitu haya magauni, zile magauni ndefu mpaka chini,
Mm.
abaya hizi sijui nini, yaani ukiona leo baada ya siku tatu mzigo umeisha.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa maisha yetu imebadilika, tunakaa very good house, mama anafanya business inaenda, yani si kama awali.
Mm.
Tukawa tunaendelea hapo hivi tunakaa. Sasa mimi deep down nimeanza shule, niko almost ni form 2.
Mm.
Sasa ile hali ikazidi, ikazidi, ile hali ya yule mwanaume ikazidi,
Mm.
yaani ni hivyo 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 tu ananifanyia mara ile mara hivi mara vile, yaani mambo akakuwa ni mengi.
Mm.
Lakini mimi sikuwahi kukaa na mama nikaongea na hiyo story.
Mhm.
Sasa siku moja nimelala nikaota bibi ananiambia huyu mtu anakusumbua sumbua na bora unaweza ukammaliza tu.
Mhm.
Na mimi naota hicho kitu nakiota.
Mm.
Bibi akanionyesha, akatoa kibeseni. Hicho kibeseni mimi, hicho kibeseni achilia kukiota, nilishawahi kukiona.
Hapo nyumbani ama kwa bibi?
Unajua vile kwa bibi, yani unafahamu hivi vitu vikarai, sijui kuna vikarai vinakuwaga vya chuma ambavyo wanatembelea zege watu wanaojenga.
Mhm.
Mm.
Na saa hivyo vichuma wanapikianga chips
Mm.
na miogo wanapikanga hapo,
Makalai tuseme ni makalai.
makarai ya makarai.
Mm.
Sasa hiyo karai nilionaga kweli kwa bibi, na imekaa imetuanishwa maji, imewekwa tu pembeni ya kwa sababu bibi analalia kitanda cha banko.
Mm. Mm.
Unajua kitanda cha banko,
Uh-uh.
kitanda fulani hivi inasimamishwa hivi,
Mm.
haiwekwi chaga,
Ni ya spring.
ya spring, wanaita kitanda ya banko.
Mhm.
Sasa mimi nikaota eti bibi ananiambia huyu mtu anakusumbua na mbona unaweza muondoa. Akavuta eti mimi naota hiyo ndoto tuko kwa bibi.
Mm.
Na kama nilivyokuambia bibi anawashaka kibatari, alafu anaweka anavuta kitu uvunguni. Yaani vitu vyake vingi anavitoa uvunguni na anaingiza tu huko mkono. Kuna makopokopo, kuna chumvi, kuna nini, kuna nini.
Mm.
Unashangaa na papasa papasa huko analeta kitu.
Mm.
Akaambia huyu mtu anakusumbua hivyo, atakusumbua hivi mpaka lini? Elelele. Na wewe na asije akakuingilia wewe, wewe kazi yangu inafaa nikuridhishe wewe ukikuwa bado virgin.
Mhm.
Lakini mtu tunakuelekea anaweza akakuja akakufanya.
Mhm.
Tunataka tumuondoe. Bibi akapapasa papasa akavuta eti hiyo karai.
Mhm.
Anapovuta hiyo karai, kuna mkuki unakuaga ndani kwake, mlangoni kabisa.
Mm.
Ukiingia upande huu, unajua kuna vile vidude vya kukatia majani
Mm.
viko kama nanga hivi
Mm. Mm.
vya kukatia majani. Ukipita hivi mlangoni kwa bibi upande wa kulia, kuna hivyo vidude vingi kwa ajili ya kukatia majani, alafu kuna huo mkuki.
Mhm.
Sasa akaniambia nichole mkuki pale mlangoni, nikampa, akachoma katikati ya ile karai.
Mhm. Wakati huo unaota,
Akaniambia wakati
wakati huo yani umelala unaota hiyo situation.
mimi nimelala naota, alafu sikuwa naota usiku, nilikuwa naota evening.
Mm. Mhm.
Unajua kuna kitu watu wanasemanga, wanasema usilale jioni.
Mm.
Unasikia tu anakwambia ni vibaya kulala jioni, jua likikuwa linazama sio kitu nzuri kulala.
Mm.
Na ndoto zinapata, na ukikuwa unalala huo muda na kuna ndoto upate, hizo hazikuangi ndoto, inakuwa ni true thing imetokea.
Mm. Okay.
Ndio siri iliyopo hapo, tutakwambia usilale sijui magharibi, sijui usifanye nini.
Mm.
Hakuna, once ukilala hiyo time, kama kuna things in spiritual zikikupata, is not a dream at all.
Mm.
Hizo zinakuanga ni maono, ni vitu yani unaoneshewa, ama ni vitu unakuta zinatokea kweli.
Okay.
Ndio maana unashangaa, jiulize kwa nini usingizi wa jioni hata ulale kwenye kitu lazima utaota.
Mm.
Hata ulale umeketi, lakini ni jioni, utashangaa unaota.
Mm.
Basi hapo nimekurupuka tu hivi, yani nimekurupuka tu hivi tena, nilikuwa naangalia chakula ingine huko jikoni,
Mm.
nimekurupuka tu hivi, nikaenda nikaangalia ile kitu ilikuwa inaungua,
Mm.
yani nilishaanza kutoa hadi harufu. Nikasema ah, bora nilivyoshtuka. Nikaosha sufuria, nikabadilisha, nikamaliza, nikaweka sufuria ingine, nikaendelea kupika.
Mm.
Mimi maagizo sinakuwa ni mama anaachanga memo kwamba ukikuja utapika hivi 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 na vile.
Mm. Mhm.
Basi mimi nikaanza zangu hapo kupika mpaka ikafika muda mama anafaa arudi job, hajarudi.
Mm. Mm. Mm.
Tukaendelea kusubiria, mimi na brother yangu tukakuwa tunaangalia movie.
Mm.
Mama mbona haji? Sasa ule brother yangu akasema sio kweli.
Mm.
Akasema ngoja nifuate mama.
Mhm.
Na mimi nikaona ni sawa amfuate kwa sababu hatujui nini kimempata mpaka muda ule hajafanyaje, hajarudi.
Mm.
Na hatukukuwa na simu hapo ndani.
Mm.
Ni maagizo tu mama anaacha ama anatuambia kabisa asubuhi ule muda. Huyu brother yangu alikuwa hasomi.
Mm.
Basi akatoka pale akaenda mpaka dukani.
Mm.
Alienda mpaka dukani akakuta duka pia pamefungwa, mama hayupo.
Mm.
Basi akawaza huenda tumepishana hapo kwa njia, mimi nakuja huku, labda naye amepita njia ingine amekuja. Rai akaona basi anaitwa Rai. Rai akaona bora mimi nirudi nyumbani.
Mm.
Akaja mpaka nyumbani akaniambia, nimeenda mpaka dukani lakini sijapata huko mama, na duka pale pamefungwa.
Mhm. Mm.
Nikamwambia hayo unashangaa, mama ashaenda kwenye pombe zake huko anajibamba.
Mhm.
Wewe kuja uketi tuangalie movie.
Mm.
Nakumbuka tulikuwa tunaangalia movie ya Jaguar,
Mm.
wanaita hapo Apocalypto, sio Apocalypto.
Mm. Apocalypto.
Mimi mwenyewe ndo anajua hiyo movie, ndio tulikuwa tunaona. Sasa ndio tumeanza kuona, tumeona kidogo yule alivyosema anaenda kuona, na haikuwa CD, ilikuwa ni mkanda.
Mm.
Mkanda unakuanga hivi, unajua mkanda
Mm. Mm.
ama wewe haukuona mkanda?
Mkanda maanake ile wanaita
Deki yake ilikuwa kubwa hivi, alafu mkanda upo ni kwa pembe nne hivi mkubwa, si CD.
ya nishaijua.
Ndio tulikuwa tunaona hapo sasa
Mhm.
huo mkanda wa Jaguar.
Mhm.
Sasa tukajua tu mama yetu ameshaenda kwenye pombe zake.
Mm.
Sasa na pale nyumbani kulikuwa kuna vitu tunauza, lakini hakuna mtu aliwahi kujua, ila nahisi Raha alikuwa anajua, lakini labda mimi ndio sikuwa najua.
Mm. Mhm.
Pale nyumbani kulikuwa kuna vitu tunauza, na kuja watu wananunua vitu vimeshafungwa tayari tayari, na walikuwa wananunua pesa nyingi mpaka 1,000, 1,500 ya Kenya.
Mm. Mm.
Mama anakusadia tu, nimekuachia hizi tatu, kimoja ni kiasi fulani utauza,
Mm.
na vimefungwa na hii nini steel top, sio inaitwa imekazwa. Yaani ni vitu tunaviuza kama vigololi hivi vidogo vidogo, tunauzanga tu hapo nyumbani.
Mhm.
Toka tumehamia kwenye hiyo nyumba tuna hiyo biashara.
Mm.
Nani ambaye alikuwa, ila na mimi na hizi Raha alikuwa najua, mimi ndio nilikuwa sijui ile story labda, lakini najua mtu akija akigonga anasema tu nimetumwa kuna mzigo, pesa hii hapa, nampa hiyo kitu.
Mm. Mm. Mm.
Basi tuko hapo hivyo, imeshafika kama saa 3 usiku, bado mama hajarudi.
Mm.
Tukaja mteja akataka hiyo kitu tukampa.
Mm.
Tumekaa hivi, amekuja kugonga mtu mwingine. Sasa sisi movie imetunogea na tunajua tu mama akijaja bwana anafungua anaingia ndani. Tukaona huyu mtu anagonga ni anaulizia hivi vitu tunauza, na sisi kwenda mpaka huko getini kumpelekea, na movie iko tamu, ndio hapo Jaguar amekimbia huko maporini, anakimbizwa, movie iko ya moto ya moto. Tukanyamaza kimya, hakuna mtu anaenda fungua mlango.
Mm.
Tukakaa kimya, tukanyamaza, tukashusha tu nani video luninga, tulikuwa na luninga yetu hiyo, tukapunguza sauti, tukae kimya na tuone huyo mtu aende.
Mm.
Yule mtu hakuondoka, akaendelea kugonga,
Mhm.
akaendelea kugonga.
Mm.
Sasa ikakuwa ni kero, sasa ikakuwa ni kero kiasi kwamba hata ma neighbors wameanza kutuambia na nyinyi hamsikii kama kuna mtu anapiga hodi kwa kwenu.
Mm. Mm.
Sasa na muda huo lazima mtu anajua tu tupo ndani kwa sababu ni usiku.
Mm.
Basi mimi nikatoka nikaenda nikapata huyo mtu anakuja anasema kwamba mama yenu haturudi, baba yenu amepata ajali yuko hospitali.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nyie endeleeni tu na mambo mengine, hawezi kuja.
Mm.
Na huyo Raha ajiandae aende ampokee, kwa sababu hakuna ruhusa mwanamke kukua wodi za wanaume, anauguza mwanaume.
Okay.
By that time nahisi hizo vitu za private rooms zilikuwa hazijakuwa bado.
Mm.
Kwa hiyo mtu anafaa aende amwangalie huko hospitali, ni mtu wa kiume. Kwa hiyo yule pale alikuja kumchukua huyo brother yangu ndio aende akae na huo mgonjwa, mama akuje nyumbani.
Mm. Mhm.
Tukabaki tunadua pale alipata ajali, alifanyaje? Eti yeye alikuwa huyo anavutanga sigara muda wote kule, anavutanga sigara.
Mm.
Ametafuta sigara amekosa, akavuka barabara, akaambia rafiki yake nisubiri hapa, naenda duka la ng'ambo ninunue hapo sigara na tuondoke. Amenunua sigara, akiwa anarudi ndio gari imempakua,
Mm.
ndio yupo huko hospitali. Basi kakaangu hakujiandaa, alibeba tu koti lake akavaa viatu akaenda.
Mm.
Mimi nikabaki sasa, niko hapo sebuleni, hata movie tena siwezi ona, nasubiri mama arudi tuone iko kitu kimetokea aje.
Mm.
Basi kama akaenda, hakukaa sana kwa sababu kaka alikuja na usafiri. Alivyompeleka bradangu akarudi na mama.
Mm.
Mama anasikitika, alipata ajali, sijui kama amepona, sijui hapa kuna kichwa pako wazi, sijui upande huu wote amefanya nini, yaani yuko hapo. Nakumbuka mimi nimeota ile ndoto ni jioni ya ile siku,
Mm.
lakini siku akili haikunicheza kurelate kitu nimeota na kitu kimetokea.
Mm.
Tukakaa hapo, mama hakulala honestly. Mama yeye alikuwa yupo tu anasubiria ataambiwa huko hospitali kumeenda aje, kumefanya hii, lakini mimi nililala kwa sofa kwa sababu huku natamani mama asinzie, mimi niendelee na movie, huyo mgonjwa tutajua tu kesho tutafanya nini.
Mm.
Nimelala tena hivi nikaota, nikakuta tena bibi ananiambia sasa, umeona ni vitu rahisi, ukitaka hakuna mtu yote ataweza kukubuguzi,
Mm. Mm.
unaweza ukafanya kitu chochote wewe unachoweza.
Mhm.
Naota tu ndoto, yaani kila nikifumba macho, hata kama ni mchana, ni bibi, ni bibi, ni bibi.
Mm.
Ndoto zimekuwa vile, nimeamka hivi,
Mm.
ni mtu alikuwa anagonga getini.
Mm.
Tumeenda kufungua, imagine ni saa 10 na mtu, hakuna mtu alienda kumpokea, lakini karudi.
Mhm.
Kama nilivyomuona tu nikaona huyu mgonjwa huko atakuwa amekufa, mbona huyu amerudi na hakuna mtu mwingine wa kumpokea hospitali?
Mm.
Yule amerudi akaniuliza mama yuko wapi? Nikamwambia ako hapo sitting room. Kakaangu amepita hivyo, akaja na yule alikuja kuwafuata jana, kukaja na mtu mwingine na mwingine.
Mm.
Wanaambia mama, yule mtu amefariki.
Mhm.
Mama akapiga hapo nduru, nini nini nini, wakamwambia sasa jiandae kwa sababu msiba inaonekana iliwekwa huko kwa wakati kuwa mtu wa Mombasa anakuanga na ndugu hapo Nairobi, sasa huko ndo walipelekwa, walienda hiyo maombolezo.
Mm.
Kwa hiyo mama sasa akaambiwa hatuwezi kuweka msiba pale,
Mhm.
anaenda kuweka msiba huko. Mama akasema jiandaeni, jiandaeni. Walikuja na gari yao, tukaingia tukaenda huko wakakaa. Sasa huyo mtu walimalizana naye hiyo hiyo siku,
Okay.
yaani imekuja kufika saa 9 wakakuwa wameshamzika, sisi tumerudi. Mama ndo akawa hapo ana depression, kaka brother yangu ndo ameenda anafungua dukani, mimi na mimi nikirudi shule sometimes naenda huko naona tu ni furaha hivyo.
Mm. Mm.
Mama akawa hazi kazini.
Mm.
Baada ya muda akakava, akaendelea kwenda kazini hivyo na vile.
Mhm.
Mimi nakumbuka nikakuwa nimemaliza sasa shule ya sekondari.
Mm.
Tupo hapo sasa, ikakuwa sasa si tu watu wanakuja kununua vitu pale nyumbani, mama akawa ananituma pesa, tunapeleka hizo vitu tulikuwa tunauzia nyumbani.
Mm.
Tunaenda huko tunauza, tunaenda huko tunauza. By that time mama akakuanga na shosti wake, best friend wake wa kike,
Mm.
akawaga anakuja pale nyumbani,
Mm.
anakuja analala pale nyumbani. Wakikuja wamelewa, wanafanya vitu vya ajabu ajabu hapo sitting room, yani hivyo. Yani mama akakuwa ana mambo mengi.
Mm.
Basi hivyo hivyo sisi tunaenda dukani, naye anaenda dukani, tunaishi tu hivyo, tunaishi tu hivyo maisha yetu, siku nenda siku rudi.
Mhm.
Baada ya pale vile vitu tulikuwa tunauza, mama kaja akachomeshwa,
Mm.
akakamatwa na polisi.
Ni kwamba vilikuwa ni vya magendo.
Ilikuwa ni vitu si vizuri, ilikuwa ni vitu vibaya, hata si bangi, bora ingekuwa hata bangi hata miraa. Nikaenda zilikuanga ni madawa,
Okay.
na sijui walikuwa wanazitoa ni wapi, yaani sielewi walikuwa wanazipata vipi. Wakaja wakachomeshana chomeshana huko, mama akajaja akakamatwa.
Mm.
Mama akakamatwa kwanza, akawekwa huko,
Sorry, you can talk on the phone for 1 minute.
akakuwa yuko huko tu kila siku, kesi inapelekwa mbele inarudi nyuma, hakuna kitu kinaongelewa huko, hakuna nini, yaani kukawa tu kupo hivyo hivyo. Ilikuwa ni 2013,
Mm.
2013, 2010, ya kati ya 2013.
Mhm.
Wakasumbuana huko mahakamani, wakasumbuana huko. Brother yangu akakuwa anaenda dukani mara hivi, anajaribu kuwasiliana na watu wa huko kwao, upande wa mama yake. Sasa
Mm.
unanisikiza?
Eh.
Wakawa anawasiliana huko, anajaribu kuambia situation ya mama sasa.
Mm.
Watakuja hiyo kesi imekuwa ni mbaya, kwa sababu unajua kuna kesi nyingine nafuu na kesi, lakini watu wanaweza wakawa wanafanya jitihada zile za unajua ukipatwa na mada na nini, ukapatwa na kesi yoyote, kuna kwanga na ile muda watu wanaweza wakalipa huko wakaongea, ukakuwa upo uraiani lakini una kesi.
Sasa hiyo ikakataliwa kwa mama ya sasa hiyo ikakataliwa kwa mama, akatakiwa akae huko huko.
Dhamana wanaita dhamana.
Basi tukawa tunaishi nini na raha tuko zetu tu hivyo, tunaendelea na dukani, lakini unajua biashara ya kama hivyo yenye hauijui wewe, ulikuwa unaenda tu unauza unarudi, ni inahitaji mtu wa kukunini uweze kuendelea. Basi hapa na pale sasa, siku chumbani kwa mama tukawa tunaingia sasa, tuna uhuru wa kuingia chumbani kwa mama, tunaangalia tunafanya hiki tunafanya hiki, tukawa tunakutana na hivyo vitu alikuwa anauza. Sasa tukikosa hela tu kidogo, yani ukiwa ona tu unaishi labda kama unaishi na mama yenu ama na baba yenu, unaona tu wewe unaamka kuna all the best au hausumbuki yani hivyo, lakini ai, maisha ni magumu yani ni muda mfupi kutoka mama alivyo tunafikia hali ya kutokuwa na pesa, tunaenda tunamuona mama, mama anakwambia enda kwa fulani, enda kwa fulani ana pesa yangu akupe, enda kwa fulani ana pesa yangu akupe. Yaani mpaka tunafikia wakati huo, yaani ilikuwa kaisha pesa tuseme sijui ni miezi mingapi. Sasa unajua hela ya dukani badala kama vile tuna tuuze tuweke tupate mzigo mwingine, ile hela sisi tukiuza ndio tunalipa vitu, tuna face bills za nyumbani hapo. Unanielewa?
Ya, nakuelewa.
Unakuta tunadai kuna nini hivyo. Kumbuka ni vitu tunaendelea kuuza.
Sikupati hapo loud kidogo.
Sasa kumbuka ni vitu tunaendelea kuuza, hatununui vitu vingine, maana tunauza vitu ya kula tu
Sauti iko chini.
kulipa. Oh, hapo
Eh, hapo sawa.
unaona sasa, maanake ukiuza inabidi uchukue faida uweke huku ufanye kitu kingine huku, lakini sisi tukakuwa sasa tunaandamwa na matumizi pale, tuna lipiwe dukani, kukula kila siku, maji, kufanya nini, kazi ndio nikakuwa tunaenda kumuona naye tusaidie hela hivi na tukaenda tukaanza kuchukua huku na kule, tukakutana na vitu vingi vingi, tukasema sisi inabidi tuendelee kuuza hivi vitu ili tuendelee kufanya nini, kupata hela. Tukaanza sasa, leo huku kesho kule, leo huku kesho kule. Sasa kakaangu akaridhisha, aliridhisha, sijui alikolewa kuliko mimi. Akawa ndio mtumiaji tu mzuri, yeye ndio anaenda huko anaenda huku, anajua sehemu, ananiambia nenda sehemu fulani. Tukaanza sasa kwenda, yani stori, yani maisha yakabadilika ghafla, maisha yakabadilika kwa sababu yani tunaishi ishi tu kiuni. Brazangu akienda huko anaanza kuja na manzi, yani tukawa tunaishi ishi tu hivyo, lakini siku zinavyozidi kwenda na vile ule mtu ametupa nyumba ya kukaa pale ambapo anaona mama yao hawa ameshapata mastori zake kwamba yuko ndani, hawa hawataweza kunilipa, hawa inafaa waondoke. Basi tuliishi Nairobi kwa tabu sana, yaani na kesi haifiki sehemu wasemi mwafaka. Kila siku mnaambiwa, mkienda leo mnaambiwa tarehe ingine, mkienda leo mnaambiwa tarehe ingine. Tukakuwa ni stori ya kuzungushana. Sasa na sisi ni tunaambiwa tunao marafiki wa mama, lakini hao mafriends wa mama ndio walikuwa wanafuatilia hizo mambo za hiyo kesi. Sisi hatukukua, sisi tunapewa tu mrejesho na tunangoja tu ile siku ya kwenda kuona watu tunaenda. Maisha ilikuwa ngumu sana hapo, tukafanya hivyo hivyo biashara, mara tukaanza kutafutwa. Sasa saa hizo nikakuwa tena shule siendelei, yaani mwaka ule mmoja ukaisha nikikuwa tu nyumbani. Siku zimeenda, siku zimeenda, yule friend wa baba sasa
Mm.
Yule alikuwaga friend wa baba.
Yeah.
Akasikiaga hiyo story, kwa sababu pia alikuwaga anaongea na mama, akasikia hiyo story, mama ako ndani, akajaga pale akatununulia vitu za nyumbani, sijui nini na nini. Baadaye akaleta excuse kwamba unahitajika urudi nyumbani, kaka zako anakutafuta, hata mama yako anakutafuta, inafaa urudi nyumbani, ya maisha hivi utaweza.
Mm.
Hapa ni pagumu, utajikuta umekuwa mtu wa hovyo, bora urudi nyumbani, brother yako anakuita.
Mm. Mhm.
Wakati yule mtu analeta hilo swala, huyu kakangu ndugu zake huko Woman walishatumaniana na yeye pesa, anafaa arudi.
Mm.
Kwa hiyo pale mimi tu ndo niko kama sina ramani, lakini yeye kumbe ni muda wowote tu anaondoka.
Okay. Ah, yaani yeye tayari ndugu zake washafanyia process tayari.
Ndio ndio alikuja kusimamia mpaka kesi ya huyu mama, ndio wako hapo Nairobi wanapambana na hiyo kesi.
Okay.
Lakini walivyoanza kuona vitu haviendi, wakaanza kumchukua yule wa kwanza.
Ah.
Hata na yule akawa hataki kuondoka bila kujua mimi naelekea wapi.
Mm.
Haya, akaa yeye yupo tu. Kwa hiyo yule baba alivyokuja kuleta hiyo nani tena, alituma mtoto wake akuja yeye, kwa sababu naye alikuwa anasumbuliwa na mapresha huko huko, umri umeshaenda ilikuwa.
Ah.
Kwa hiyo alituma nani dada mmoja hivyo.
Okay.
Nikasema huyo mama yenu hii kesi imeshakuwa ngumu, wewe twende. Akaniambia nenda, tutapatana tu, tutacommunicate, lakini nenda, hakuna mtu atalipa rent hapa, hakuna mtu atakupa chakula, utazurura utazurura, maisha ya Nairobi haya utapata matatizo. Enda tu kwa babako ama brother yako anaweza kupeleka shule, maisha ikabadilika.
Mm.
Basi akaniconvince pale, na mimi nikaona hata hapa kweli nitaishi aje.
Mm.
Nikatoka labo pale na maamuzi kichwani, nikamwambia yule mtu sawa, mimi nitaenda. Akaniambia uko na pesa? Nikamwambia hamna. Lini? Kwa sababu hata dada alikuwa anakuja huko Rombo.
Mm.
Na akaniambia basi mimi naenda siku fulani, tutaenda wote, kila kitu ni juu yangu, tutaenda wote. Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi kwa hivyo nikaenda nikaambia mama, naambia mama alikuja nchi fulani, hata yule mtu aliendaga kumuona mama huko ndani,
Mm.
alikuja anasema kwamba niende tu nyumbani. Mama akasema sawa, pia hata nenda tu, nenda tu, hapa hakuna maisha mengine, kesi imesha kuwa ni kubwa sana,
Mhm. Okay.
nenda. Mimi kweli napajua nitakufuata wewe, nyumbani unapajua, hapo ulipo ni mkubwa, uwezi ukapotea kurudi, na uwezi ukaona unapata shida ukaendelea tu kukaa huko,
Mm. Mm.
wewe nenda. Basi nikamwambia yule anti, sawa, mimi naenda, hiyo siku ikifika ukuje unipitie na mimi tufanye nini, tuende.
Okay.